Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa Omari Kipanga ameitaka Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU kuongeza jitihada katika udhibiti wa ubora wa vyuo vikuu ili kuandaa wahitimu kushindana katika soko la ajira. Taarifa zaidi na Pius Jayunga.
Akizungumza mjini Morogoro wakati wa ufunguzi wa mafunzo ya kuandaa mitaala inayoendana na soko la ajira, Mheshimiwa Kipanga amesema hatua hiyo itawezesha vyuo kufuata taratibu zilizowekwa na kutoa elimu inayokusudiwa. Mheshimiwa Kipanga amebainisha kwamba serikali inalenga kuimarisha ubora wa elimu kwa ngazi zote, kuzingatia falsafa ya kujitegemea yenye kuendana na mazingira ya nchi. Hivyo TCU ina jukumu la kuongeza juhudi katika kuboresha elimu ya juu. Hata hivyo, Mheshimiwa Kipanga ameipongeza TCU kwa kutoa mafunzo hayo ya mitaala itakayosaidia kuboresha ubora wa elimu ya juu nchini. Mheshimiwa Kipanga amesema mafunzo hayo ya mitaala kwa taasisi za elimu ya juu yameandaliwa wakati mwafaka, wakati serikali inaenda kupitia na kuandaa mitaala mipya itakayojikita katika vipaumbele na mahitaji ya taifa. Kwa upande wake, katibu mtendaji wa TCU Profesa Charles Kihampa amesema baada ya mafunzo hayo wanataaluma watakuwa na uwezo wa kuandaa mitaala ambayo itawaimarisha wahitimu katika nyanja mbalimbali za ujuzi na maarifa. Profesa Kihampa amefafanua kuwa mafunzo hayo pia yamehusisha vyuo binafsi ili kutengeneza uelewa wa pamoja kati ya vyuo vya serikali na binafsi, kwa sababu vyote vinatoa elimu kwa Watanzania. Mafunzo hayo ya siku 3 yamehudhuriwa na wataalamu wa mitaala zaidi ya 300 kutoka katika vyuo vikuu vya umma pamoja na vile vya binafsi ili kuwajengea uwezo wanataaluma hao. Pius Jayunga, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.